Anasema as-sahabiyu Abu Dharr, qultu, nikasema kumuuliza Mtume sallama, ayu riqabi afdal, ayu riqabi afdal, ni mtumwa gani ambaye ni bora kumwacha huru? Yani mimi sasa nataka nimwache mtumwa huru, ni yupi mtumwa ambaye ni bora kumwacha huru? Faqala alayhi salatu wassalam, anfasuha, yule ambaye ni mzuri. Anfasuha, yule ambaye ni mzuri, inda ahliha, kwa wale watu wake. Yule mtumwa ambaye ni mzuri, ambaye ni bora, sawa, mtumwa ambaye ni mzuri, ambaye ni bora katika jamii fulani, wanamuona kwamba huyu ni bora, basi ukimtoa huru ndiye ambaye ni bora. Anasema alayhi salatu wassalam, wa aktharuha thamanan, na yule ambaye thamani yake iko juu, yani ni mbora na thamani yake ni juu. Hiyo ndo kumwacha huru mtumwa kulikokuwa kuzuri. Qultu, nikasema, nikamuuliza alayhi salatu wassalam, fa in lam af'al, kama sijafanya, yani kama sijapigana jihadi fi sabilillah, sijaacha mtumwa, yani haya mambo makubwa makubwa siyawezi. Alisa kadhalikum ya mashayikh, yani unaangalia baadhi ya matendo yale, zile turukul khairi, zile njia za khairi, baadhi ya mambo huwezi kuyafanya, baadhi ya mambo siwezi kuyafanya. Sasa nifanyeje? Qala tu'inu sani'an, msaidie mtu ambaye ana uhitaji. Tu'inu sani'an, kama utakuwa huna uwezo wa kufanya mambo makubwa uliyoyashindwa katika khairi, fanya madogo yake. Huo ndio mukhtasari wake, fanya yale unayoweza. Na katika hayo tu'inu sani'an, msaidie yule muhitaji. Mtu akawa anahitaji, hana chakula, msaidie, ni katika njia za kheri. Mtu akawa anahitaji umsafirishe, msafirishe. Mtu anahitaji kusoma, msomeshe. Mtu anahitaji kununua kitabu, mnunulie kitabu asome. Na haya mashayikh yani hayaangalii kama tulivyosoma nyuma huko, hayaangalii mtu ambaye ni tajiri sana au tabaka la juu sana katika matajiri. Hapana, inaangalia hata mtu mwenye uwezo mdogo. Kila mmoja anafanya kile ambacho anakiweza. Hata sisi hapa tulabul ilmi tuna uwezo wa kusaidiana sisi kwa sisi. Unakuta ahyana mwanafunzi hana kitabu, ahyana mwanafunzi hana kitabu, tunamchangia darasani kwa sababu hana kitabu. Ahyana ukhra mwanafunzi hana ada, si maana yake hii shekhi, tunamchangia sisi ada, si maana yake shekhi wangu, tunamchangia. Hadhihi hiya ahyana, yani turukul khair, turukul khair kathira ni nyingi, turukul khair ni nyingi. Naona, na hiyo ni wito kwa wale tujar, wafanya biashara wakubwa na wadogo. Mara nyingi utakuta wafanya biashara huwa wanapata. Abdullah ibn Mubarak al-Marwazi rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu alikuwa na wasapoti baadhi ya mashaikh. Abdullah ibn Mubarak alikuwa ni sheikh, imam, al-imam. Ukiangalia katika wasifu wake katika masala ya taadili utakuta ana wasifu mkubwa sana, utakuta ni thiqa, hafidh, thiqatun thabitun, hafidh, imam, mujahid, jawadun. Tumefahamiana hapo? Kwa nini wameweka jawad? Kwa sababu alikuwa anafanya biashara, anawasaidia maulama. Kwa hiyo mtu inaweza katokea akawa ni shekhe au ustadhi akapata fursa ya kufanya biashara na akaifanya, huko anafanya da'wa na huko anawasaidia maduati wenzake. Au inawezekana akawa ni mfanya biashara wala sio shekhe, akafanya biashara akawasaidia nani? Akawasaidia maduati, aduati ila Allah. Tunasaidiana, tunasaidiana.
Kwa hiyo kuna dauru ya wafanyabiashara na matajiri wa maila dhalika, wana dauru yako ya kusimamia. Na vile vile adduatu ila Allah, na wao wana dauru yao. Kila watu wana dauru yao, tukisaidiana tunaupeleka Uislamu unasonga mbele. Kwa hiyo wafanyabiashara wazisaidie marakiz, wasaidie madaris, madrasa, wawanunulie unga, mchele, wanunulie sukari, wawalipe walimu wa madrasa, wawalipe maimamu, wawalipe muadhinin, mambo yaende ili watu waendelee kushughulika na swala zima la kusoma. Watu waendelee kusoma na ilmu ibakie. Na kuondoka elimu ni kufa kwa wanachuoni. Sasa wanachuoni kama wanakufa na maustadhi wanakufa na maduati wanakufa na hakuna watu wanaosoma dini, hii ni sababu ya nini? Indirasi ilmu, ilmu itaondoka. Alilmu yandaris, itaondoka elimu kwa sababu ya watu kutochukua kwa wanachuoni waliokuwepo na mashekhe, na watu kubakia hivyo kwamba wameipa mgongo elimu ya dini. Elimu itaondoka, elimu itaondoka kwa sababu ya watu kutosoma. Kwa hiyo watu wasome, na wale wasiosoma ambao wanafanya biashara sawa sawa, wao wanafanya biashara ndogo, yani mitaji yao ni midogo au ni ya kati au ni ya juu, wote tusaidie hizi marakizi, tusaidie hizi marakizi ya ikhwata, ili mambo yaende vizuri, naona na watu waendelee kusoma. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu akauliza siku moja, anawauliza watu, ataalamun au ataduruna ma dhahabu alilm, ataduruna ma dhahabu alilm, hivi mnajua namna gani vipi ilmu inaondoka? Mnajua namna ilmu inavyoondoka? Akasema dhahabul ulama, ilmu inaondoka kwa kuondoka maulama, na maulama wanaondoka kwa kufa. Sasa tukiacha kuwasapoti wanafunzi wakasoma dini au tukaacha kuisoma ilmu ya dini, tumefahamiana hapo, basi wenye ilmu wataondoka, watakuja wajinga, watashika mamlaka, watazungumzia masala ya ilmu, watazungumza bila ya ilmu, wataulizwa, watajibu bila ya ilmu, watapotea na watawapoteza wenzao. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu faaftau bighairi madha bighairi ilmi fadhallu wa adallu. Kwa hiyo wao watapotea na watawapoteza wenzao. Kwa sisi pamoja na kutokuwa na nguvu kubwa, sisi wanafunzi, usije ukakosa kusoma kwa sababu ya kukosa. Hapana, pambana, pambana ya talib alilm, pambana, pambana, hata kama huna kitu wewe pambana, kwa sababu ilmu, kupitia hii ilmu unapatikana uhai wa watu, na ilmu ni nur. Ya talib alilmi la tabghi bihi badalan, ewe mwanafunzi itafute ilmu. Naona usiache ilmu kwa badali ya kitu kingine. Kwa nini? Annasu mauta wa ahlul ilmi ahya'u, watu wote wamekufa. Amwatun ghairu madha, amwatun ghairu ahya. Annasu mauta wa ahlul ilmi ahya, watu wamekufa, lakini wale wanachuoni ambao wanajishughulisha na ilmu wako hai, wako hai. Kwa hiyo huu ni wito, huu ni wito kwamba utakuta watu wanaweza kuwekeza kwenye mipira kwa sababu malipo yao ni hapa hapa duniani. Watawekeza kwa wasanii kwa sababu malipo yao ni hapa hapa duniani. Wasanii kwa ajili ya kuwachekesha watu, kwa ajili ya kadha na kadha, mambo ambayo hayana maana yoyote ile. Wanakosa kuwekeza katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo malipo yake ni makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ukiwekeza kwa msanii au kwa mtu wa mpira utapata tu kidogo, Utapata labda mara mbili ya ile pesa uliyowekeza, utapata mara mbili ya pesa uliyowekeza au mara tatu, lakini huwezi kupata mara 10 wala huwezi kupata mara 700. Lakini ukiwekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukaisaidia madrasa au ukaisaidia markaz ambayo ina wanafunzi wanasoma, kiloba kimoja cha unga au mchele au kadha au kadha au kadha, au ukawekea umeme au wama ila dhalika, ukalipa walimu na maimamu, ukasaidia. Ukisaidia shilingi 1000 unalipwa shilingi 10,000, kwa sababu alhasanatu bi'ashri amthaliha, jema moja linalipwa kwa mema 10. Allahu akbar! Jema moja Allah analilipa kwa mema 10. Alhasanatu, jema moja ndio lilifanya. Ayuha al-akhi tajir, ewe mfanyabiashara, ewe tajiri, ewe mjasiriamali, ewe mfanyakazi wa serikali au kampuni yoyote ile, jema moja unalolitoa ili dini ya Allah tabaraka wa taala isonge mbele, basi linalipwa mara 10. Alhasanatu bi'ashri amthaliha, jema moja linalipwa mara 10. Wa qala Allah, man jaa bilhasanati falahu ashru amthaliha. Yule ambaye atakuja na jema moja atapata mema 10 mfano wake. Bali si hivyo tu, wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah anamuongezea yule anayemtaka. Allah atamuongezea anayemtaka mpaka mara 700, ila 700 dhifin, atamuongezea mpaka mara 700, ila adhafin kathira, atamuongezea zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Huyu ni Allah tabaraka taala. Allahu akbar. Kwa hiyo Allah anamuongezea anayemtaka. Kwa hiyo jitoleeni, jitoleeni. Haya nimeona kwamba nilidokeze. Kwa nini? Kwa sababu watu wameghafilika sana na masala kama haya, wameghafilika sana na masala kama haya. Watu wajitolee kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.